Mkataba wa mziki nakupenda mifano kabisa. Kawaida ya mziki, mkataba ile investment yako unatakiwa kwanza urudishe investment yako, alafu ndio mgawane kinachopatikana baada ya kurudisha kile ambacho ulichoinvest. Ndio kibiashara iko hivyo. Lakini Wasafi
Sawa sawa sawa.
yani ilivyo kwanza,
Labda nikuwekee watu wasiokijua mikataba yote ya kidunia ilivyo. Sio tu kwanza kurudisha, lakini unaposaini mkataba wote wa kimataifa kwenye masuala ya kimuziki, cha kwanza ilivyo, let's say imeingia milioni labda, inatakiwa lebo ichukue faida yake kwenye milioni kwanza. Kama ilikubaliana 50, ichukue 50 yake. Alafu kwenye ile ya msanii ndio wanakata investment. Sio unaelewa hapo kidogo.
Ndio naelekea huko.
Hata hivi unasemea kwamba wanatakiwa wakate investment hiyo afanye na mbaya wale wa Marekani.
Sasa ndio maana nataka niweke ili muipeleke vizuri, si ndio? Kwa unaingia mkataba makubaliano 50-50, si ndio? Ina maana imeingia milioni, katika milioni inaingia kwanza nachukua mimi 50 yangu, mimi ndio nimeinvest, nachukua 50 yangu, alafu anairudisha hela ile ambayo investment ni wewe, ile 50 yako, sio kwenye 50 yangu. Sio, umeelewa vizuri? Ndio mikataba yote duniani ilivyo. Sasa nakupa mkataba wa Wasafi ukoje? Mkataba wa Wasafi ulivyo, sawa, imeinvestiwa 100, ikiingia 100 msanii anachukua 40 bila kurudisha chochote. Katika ile investment 60 inatakiwa iingie kwa. Ukiangalia mpaka tukigawana ile 60 wenyewe, anapata faida nani? Eh? Mbona unaongea polepole?
Msanii.
Sijui umeelewa vizuri. Na mimi baada ya hapo nikamwambia Diamond, mimi hii biashara unachofanya kazi kama NGO, ni bora ungeandika Wasafi NGO ya wasanii. Kwa sababu hakuna faida tunapata wao. Kwa sababu leo anakuja msanii ana hit nyimbo anapata hela, anaanza kuchukua hela, sisi tumekaa pale uongozi tumeumiza vichwa na apata pasenti 5 au pasenti 10, yeye kachukua 40, tumemtoa huko, harudishi hela yote hapa. Sasa inakuwa ni alafu mtu anatoka hapo anaanza kulalamika. Sasa kuna msanii hapa Tanzania ameacha muziki kabisa, alienda, mtamtafuta wewe, mtamgoogle, mtamtafuta, simtaji jina. Alienda kwenye lebo za nje, akajua tutafanya hivi, akachukua hela. Baada ya kuchukua hela akaiona ni ya kwake, kwenda kuinvest, akainvest kidogo, ingine katumia. Baada ya kutoa kila nyimbo, watu wanachukua hela zao tu.
18% kwa chukua hiyo.
Aya, anachukua asilimia 18 tu.
18%. Lebo inachukua 82%.
Lebo inachukua asilimia 82. Kaacha mziki, kaona bwana niache mziki kwa sababu hamna tena kuendelea.
Kamwache mziki. Haya.
Sasa kwa hiyo natakiwa muelewe, sisi tunapofanya kama Wasafi tunajaribu kukuza vipaji ili watu waende mbele.
Msanii ni mkubwa sana.
Hatutaki kumnyonya mtu wala nini.
Labda niongeze. Matter of fact, yani nadhani ukikaa na wasanii wao wenyewe mwenye haki akazungumza as Wasafi, as kama mimi Diamond, sitegemei la msanii yoyote. Wao wenyewe wanajua nguvu ambayo naweka kwao, wanajua mapenzi naweka kwao, wanajua love naweka kwao, wanajua energy, fedha nazoweka kwao. To me tu naona kama ni ukijana katoka hapa, acha nimpushi familia, love. Sasa wakati mwingine na Wasafi sikudanganya, ukiona mtu nimemtoza hela, ujue huyo kanivunjia adabu. Naona kama wewe nimekufanyia hiki na hiki afu na amefanya hivi. Nimekukosea wapi? Basi fuata contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, yani mtu ambao kwa sababu mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa lebo, wao wenyewe wanaelewa. Katika income zangu haifiki hata asilimia 0.1, 0.5 hela ya lebo, wanaelewa wao wenyewe. Mimi nachukua ndugu zangu, familia yangu, yani hii ni familia yangu. Na mtu akinikosea naumia, na kweli au basi sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, Mbosso mimi sitaki nipata shilingi 10, ndugu wangu Mbosso tumeishi vizuri sana sana, ana discipline, ana adabu, nampenda, ananipenda, yani tumeheshimiana sana. Na sikudanganyi, kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua pale. Unajua Mbosso anapata shilingi ngapi sasa? Milioni 50 shomo.
Kwa katika milioni 50 kama na 60 pia na maya langu pale milioni 30. Na kiasi usomana na shida. Kwa maana zile 30 30 zangu zilikuwa nazisonga. Lakini mdogo wangu na mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi ushafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kulete roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwambia sasa basi mimi nakuuliza, na kwambia sasa yeye alikuja uko tayari kwa sababu kunipa fedha. Kama mdogo sasa natakiwa nifanye kwa mdogo wangu. Mimi sitaki shingo kutoka kwako bana. Mimi na tumeishi vizuri, mambo ya muziki tunamwacha. Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kimu, nikamwambia Kimu, ongea na Lava Lava kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao wanajua yeye anajua nampenda sana. Na watu wengi wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi aimpushi si Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kazi Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama mtu kampushi kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, nataka wewe hapa afu baadaye hivi. Hata ufanyeje? Haiwezi kuwa mnachotaka nini. Ni kijana ana talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, anaweza creative, anajituma. Nilikuwa niko naye nyumbani pia jana. Lava Lava nilikuwa naye mara nyingi sana watu wasichokijua. Nikamwambia Kim kama Lava Lava pia kama yuko ameishia kwa psychology anataka naye pia kujisimamia aje, ndugu wangu nitampa free release na nimeishi vizuri. Hajawahi kunivunjia heshima Lava Lava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Wakaja Lava Lava, kazungumza naye kwa mdogo wangu mimi nakupenda na sitaki unipata shida. Kama uko tayari basi nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama baadhi yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio, unanielewa? Nikamwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na baba karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Je, kuvunja heshima, je, sana adabu, je, kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kiburi, watakuleta jeuri. Ndio inakuwa iko hivyo tu. Basi hivyo.
Tunaomba.